Hii kitaalamu huwa tunaita vinu vyanuka au huwa tunasema vinu vyanuka, kumekucha na makucha yake. Zari the Boss Lady, mfanyabiashara maarufu, right now makazi yake yako huko nchini Afrika Kusini, I mean SA, lakini asili yake ni hapa hapa East Africa, anatokea nchini Uganda. Alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini right now wameachana, ila walijaliwa watoto wawili au walibarikiwa watoto wawili. Anamzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa kwenye reality show hii season ya pili, kama unavyojua, kulikuwa kuna ongezeko la baadhi ya wasanii kama Fantana all the way kutoka nchini Ghana, ni msanii wa muziki, mashallah, shape amejaliwa. Lakini pia kulikuwa kuna ongezeko la Lois Munana, Louis, all the way kutoka Namibia bila shaka. Lois Munana ni mwanamitindo maarufu kutokea huko nchini Namibia, lakini pia alishawahi kushiriki Big Brother Africa na akaibuka mshindi, lakini pia alishawahi kutoka kimapenzi na Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa kwenye hii season ya pili Diamond Platnumz ametokea kumpenda yule Fantana, na baada ya kumpenda kuna ile video clip ambayo unaona inasambaa sana mitandaoni. Diamond Platnumz alimwalika Fantana kwenye nyumbani kwake huko SA, kwenye hiyo reality show ndo tunaonyeshwa hivyo. Baada ya kumwalika akaanza kumapproach. Hiyo ni baada ya kumwalika studio, wakawa na ile studio session. So baadaye akamwalika on date nyumbani kwake, alafu akapiga ile deep kiss. Inaonekana imemchanganya Zari the Boss Lady, pengine hakuiona au hakuonyeshwa na maproducer pamoja na waandaaji wa hiyo reality show. Pengine amekuja kuiona hiyo kiss, deep kiss baada ya show yenyewe kutoka rasmi. Ilitoka rasmi Mei 19. So baada ya kutoka rasmi pengine na yeye ndo ameiona, ndo maana amekuja na andiko refu kweli kweli kama essay ya Ngoni Migration. Mi binafsi nachojua ni kama Zari the Boss Lady still kuna namna fulani hivi kama anampenda Diamond Platnumz. Wakati Diamond Platnumz alivyokuwa kwenye ile, nyumbani kwake pale na Fantana, alimwambia Fantana kwamba yeye na Zari hawako tena pamoja. Alimthibitishia cause Fantana alikuwa anahitaji athibitishiwe ili aingie kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akiwa huru kabisa. So Diamond akamwambia yeye na Zari hawako pamoja, lakini kuna namna akamwambia kabisa kwamba kuna namna Zari the Boss Lady alikuwa anataka nimpe mtoto mwingine. Yani alikuwa anataka kuzaa na Diamond Platnumz mtoto mwingine, lakini Diamond Platnumz ni kama alikuwa yuko tayari hivi. Kwa hiyo hiyo kauli imemuuma sana Zari the Boss Lady na kuandika andiko hili refu, na pengine waandaaji wa hii reality show hawawaonyeshi wasanii show hizo kabla hazijatoka, pengine naye ameiona baada ya kutoka. That's why amechukizwa. Pengine alikuwa hajui kitu gani hasa kilikuwa kinaendelea huko behind the scene, walichokuwa wanakifanya Fantana na Diamond Platnumz. Mimi nahisi lile kisi lile zito limemchanganya kabisa Zari the Boss Lady mpaka kuja na andiko kama hili. Naomba nikusomee andiko ambalo Zari the Boss Lady ameliandika. Aliandika kwamba Dear ex, I have so much regard for you as the father of my kids and nothing can come between that. If there was a chance for us to get back together, you'd come running back. Kama kungelikuwa na nafasi ya sisi kuwa pamoja tena, nadhani ungekuja kwa kukimbia sana. Hapa anamdhihaki Diamond. Diamond ndo hakutaka mahusiano na Zari the Boss Lady. That's why mahusiano hayajawa mpaka leo. Ila kwa sisi ambao tunaona vitu vilivyo, tunahisi kabisa Zari pengine still anamtaka Diamond Platnumz, ila Diamond ndo hivyo tena right now, si unajua tena. Na Diamond Platnumz alishawahi kufunguka kwenye moja kati ya interviews ambazo alizifanya pale Wasafi, akasema kwamba Zari alikuwa anampenda sana kuliko yeye alivyokuwa anampenda Zari. Lakini hapa Zari anasema kwamba kama kungelikuwa na nafasi ya kurudiana, basi Diamond ndo angeenda mbio mbio anakimbia kwa Zari the Boss Lady. Are you sitting with akatukana temporary people in your life? Namna unavokaa na watu ambao ni temporary katika maisha yako, unanidiscuss kiukweli, inaniacha nikiwa na maswali mengi sana. Anasema kwamba unaweza kutembea na mtu yoyote yule ambaye unamtaka kutembea naye bila kunitumia mimi kama bet. I don't want you.
Sikutaki. I am not obsessed with you. Wala sikuhitaji au siko kabisa interested na wewe. Matter of fact, it's the opposite. Hicho kitu ambacho mnakiona kiko opposite. Wewe ndo unanitaka na wewe ndo uko interested na mimi. Kwa sababu you can't seem to replace me, kwa sababu huwezi kabisa mimi kuni replace. Ndo kauli ya Zari the Boss Lady anasema hivyo. You will come running like a cheetah if I call you back. Utakuja unakimbia kama duma kama nikikuita au kukuhitaji, utakuja mbio mbio, anamwambia Diamond hapo. I am only reasonable for respect's sake, for the sake of my kids, the kids Google stuff, some I can explain, some I can't. You get on a whole show that is not scripted and lie about me. Unaenda kwenye show na unaanza kuongea vitu ambavyo sio vya ukweli kuhusu mimi. Lie how I want kids with you. Unadanganya vile ambavyo mimi nataka mtoto au watoto na wewe. I am obsessed with you. Eti mimi niko interested na wewe. Like wewe ni nani yani? Mimi ni Zari the Boss Lady. Eti niwe interested na wewe. You'll forever be in my life because of kids, but not how I've been even welcoming you. You are cancelled, and if you don't like it, let the court decide. I don't need you. With or without you, I have a whole life. Alitukana hapo. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba last I checked, the whole EA didn't know you till I introduced you on scene. I was millionaire, farmers, driving Porsche cars, owning property, smart and beautiful. Zari hapa ni kama anajinadi kwamba wakati anaanza mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa hata hajulikani. Amemkuta akiwa milionea ambaye anaendesha ma Porsche cars, anamiliki ma properties. Zari ni mzuri sana kwenye kujigamba, ni mzuri sana, yuko vizuri sana kwenye kujigamba. You forever letting these so-called 20 years old disrespect me. Unawaacha watoto wa miaka 2000 hivi wani disrespect, wanivunjie heshima for the sake of you getting akatukana kwamba ili tu wewe upate penzi na watoto. You are Diamond, you can get any person you want without involving me. Wewe ni Diamond, unaweza kutembea I mean, na mtu yoyote ambaye unamtaka bila kuniingiza mimi. I'm a whole married woman right now. Mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa sasa hivi. Hivyo vitu vyako au visa vyako vinaharibu ndoa yangu. Watu wa show waliedit baadhi ya vipande ambavyo wao vina manufaa nao, lakini nililiweka hili sawa. I can't have kids with you, siwezi kuwa na watoto na wewe. Lakini watu wa Netflix walikata hicho kipande. How everyone thinks of you highly to disrespect me is sad. Namna kila mtu ambavyo anaona wewe unavyonivunjia heshima mimi kiukweli inahuzunisha. I don't ask a single cent from you because I am single-handedly take care of my shit. You only hear me when it's about kids fees na vitu vingine kama hivyo, kwamba unanisikia tu mimi pale ambapo kuna pengine kulipa ada ya watoto ya shule na vitu vingine kama hivyo. Na kiukweli nashukuru kwa hilo, waga una play part yako vizuri, lakini mambo sio ya emotional support, medical, sleepless nights, to mention a few is all one. Stop putting me situations with low life. Akatukana. Hebu usiniweke nao vidude vyako ambavyo vimaskini. Aliongea maneno mengi sana na huo ndio ulikuwa mwisho mwisho, lakini ndio ujumbe wa Zari the Boss Lady aliyouongea kuhusiana na Diamond Platnumz, na kiukweli umeniacha mimi mdomo wazi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.